Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu ikiwa ni wasaa mwingine tena kujuzana taarifa zingine mbalimbali ambazo zimechukua nafasi ulimwenguni kote, kubwa zaidi ikiwa ni kufahamishana taarifa zetu zote mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa usahihi na udhibitisho hali ya juu. Lakini sasa pia kupitia hapa hapa Dream Online TV una ofa kubwa sana ya kutangaza na sisi kwa bei nafuu kabisa. Kama una nafasi pia ya kuweza kutuonesha kwa namna gani bidhaa yako inafanya kwa ubora sokoni, basi una nafasi kubwa ya kueleza Tanzania kupitia Dream Online TV kwa bei nafuu kabisa msimu huu ambako sisi tunakutangazia. Kuna namba za simu ambazo unaziona ziko chini ya video hii wakati huu ambako nazungumza, basi zichukue namba hizo, wasiliana nazo kwa ajili ya kukupa rate na namna ambavyo unaweza kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa, style na kile ambacho tunaweza tukakusaidia pia kwenye kutangaza nacho. Tutumia sauti hii pia kuweza kutangazia biashara yako na bidhaa zako pia kuweza kufahamika. Karibu nikufahamishe kuhusiana na taarifa ya Simba Sports Club kutoa tamko kali kuhusu kubebwa kwenye msimu huu ambako kubwa zaidi linatajwa kwamba huenda ikawa kama msimu uliopita ambavyo kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera kutokea Congo, ambako alikuwa akizungumza kuhusiana na Simba kubebwa ama matokeo kupangwa mapema baada ya Simba kutoa sare ya kufungana jana ya bao 1-1 na Orlando Pirates. Uongozi wa Simba umetoa tamko kuhusu swala la kudaiwa kubebwa ndani ya ligi ya Tanzania Premier League ambayo inaanza msimu huu Agosti 23, Simba ikitarajiwa kuanza dhidi ya JKT Tanzania. Simba ni mabingwa watetezi wa ligi kuu bara ikiwa wamechukua mara mbili mfululizo, inayotarajiwa kuanza Agosti 23 ambako watafungua dimba dhidi ya JKT Tanzania. Ofisa habari Haji Sunday Manara amesema kuwa kwa aina ya mechi wanazocheza hakuna haja ya kulalamika kwa sasa, kwani wamekuwa wakicheza mechi kali sana na ngumu, hivyo wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba kila anayepita mbele yake kunako ligi kuu Tanzania bara basi anapata tabu. Tunacheza mechi ngumu kwa sasa, baadaye mtaanza kusema kuwa tunabebwa na wenzenu, tunacheza mechi za kweli kweli. Maandalizi ya msimu ujao, lalamikeni mapema kabla hatujaanza kuwashughulikia. Hayo amesema Haji Sunday Manara. Msimu uliopita kocha mkuu wa Yanga alinukuliwa katika vyombo mbalimbali vya habari akizungumzia kuhusiana na kile anachodai kwamba Simba walikuwa wakibebwa na ubingwa ulitangazwa mapema, huku bingwa akiwa amepangwa mapema, kitu ambacho yeye binafsi alidai kwamba huenda yeye na timu yake Young Dar es Salaam Africans ambayo ilikuwa ikipitia katika hali ngumu ya kimaslahi, inazungumzia pesa kwa kipindi hicho ikiwa na ukata ikiwa dai kwamba huenda wangekuwa ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuongoza ligi kwa muda mrefu. Baada ya Simba kurejea kutoka katika michuano ya kimataifa, wakaja wakapindua meza na kutoa ubingwa mara ya pili mfululizo, huku wakiwa ndio wamebaki kuwa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2019 2020 walikuwa wakicheza kama mabingwa watetezi. Lakini pia Simba kupitia kufika kwa katika hatua robo finali walisababisha timu kadhaa ikiwemo Young Dar es Salaam Africans kutinga kunako michuano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako wataonekana kunako michuano hiyo msimu huu 2019 2020 kama miongoni mwa washiriki wa pili kutokea nchini Tanzania. Tanzania ikipeleka washiriki wawili, Simba akienda direct kutokana na matokeo aliyopata kama bingwa, lakini pia Young Dar es Salaam akienda kutokana na pointi zilizoongezeka baada ya Simba kuweza kutinga katika hatua ya robo finali. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, tuweze kujuzana taarifa kama hizi pale tu ambako zinatokea kwa muda sahihi na mwafaka, basi tutakujuza kwa kina gaubaga kuhusiana na kile ambacho huenda kinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikukaribisha wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo unakuwa sehemu sahihi ya wapokeaji na wapataji wa taarifa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine zote mbalimbali ambazo huenda huzifahamu na unataka kuzifahamu. Lakini pia una nafasi kubwa sana ya kutangaza nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo chini imeandika tangaza nasi. Chukua namba hizo, baada ya hapo wasiliana nasi basi uweze kupata nafasi ya kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa ambayo huenda ikawa inaendana na kile ambacho unakifanya, lakini pia Ikawa inakufavor kidogo kwa Watanzania wengi kufahamu taarifa zako zaidi. Tanzania zaidi ya 1000, 2000, 3000 wanatazama bidhaa yako ama tangazo lako na kuweza kuwa wateja wako pale tu ambako bidhaa zinafahamika na watu wengi zaidi. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu ukaribie.